Yesu anaponya. Yesu ni Mungu wetu. Inafika wakati kwamba yale ambayo unahadisiwa sasa uweze kutazama kwa macho yako, tena uweze kuangalia kwa macho yako, tena uweze kupapasa huo uzima, upapasa, ushuhudie. Maanake tayari huo uzima uko nao. Anasema tumeuona nasi tumeushuhudia. Maana yake kwamba watu wamepona, watu wamefufuka, watu kwamba magonjwa yamewaacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anaambia watu habari ya uzima, anaambia watu habari ya matendo makuu ya Mungu, anaambia watu kwamba lile tulilolisikia, lile tuliambiwa tangu zamani, ambao matendo yake makuu tulisoma kwa habari ya Musa, tulisoma kwa habari ya Daudi, tulisoma kwa habari ya Sulemani, ambayo kwamba alipoenda madhabahuni, alipoomba uwepo wa Mungu kashuka, hata makuhani wakakosa kazi ya kufanya. Anasema tuliambiwa, lakini anasema tumeona kwa sasa, nasi tumetazama, nasi tumepapasa kwa mikono yetu, nasi tumeshuhudia, na huo uzima uko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika wakati kwamba lazima tujitambue, lazima tujue kwamba huo uzima tuko nao. Haijalishi kwamba unaumwa, haijalishi kwamba umeteseka mara ngapi, umeteseka kiasi gani, ifike wakati ujue kwamba huo uzima unatembea nao, ule uzima ambao ulikuwa unatajwa kipindi hicho.